Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa kamera ya mwandishi ambaye unatizama kwa sasa. Ni siku nyingine na ni wakati mwingine tena. Langu jina ni Alex Mavindi, karibu kuweza kutizama kilichojiri na kilichomulikwa na kamera yako ya mwandishi siku hii ya leo. Na bila kupoteza muda siku hii ya leo nitakwenda kukuelezea zile sifa 7 za mwanamke wa kuoa. Unajua bwana, siku zote sio kila mwanamke ni wa kuoa, na unaweza ukashangaa unakuwa na mwanamke ambaye sio wa kwako. Sasa nitegee sikio kwa ufasaha na kwa umakini zaidi ili niweze kukujuza zile sifa 7 za mwanamke wa kuoa. Je, unajua ni yupi au ana sifa gani au yukoje? Au je, wewe unapoenda kuchagua yule mwanamke wa kutaka kuoa basi unazingatiaga vitu gani hasa? Je, ni umbo, ni sura au ni tabia? Sasa leo nitakwenda kukuelezea zile sifa 7 za mwanamke wa kuoa au wife material, unaweza kusema hivyo kwa sababu sio kila mtu ana hizo sifa. Sasa twende pamoja ili uweze kujua ni kitu gani au ni sifa gani za mwanamke wa kuoa la hapa hapa kupitia kamera ya mwandishi. Siku zote wapo wanawake ambao wao wanajua kila siku ni Ijumaa, yaani hawatambui kwamba kuna Jumamosi na Jumapili pia. Sasa watu hawa ni wale wanaodhani kwamba maisha ni raha tupu na kwamba wanaoishi kwenye shida ni wajinga. Ukweli hauko hivyo. Maisha yana changamoto nyingi sana. Kuna siku mambo yanaweza kuwa si mazuri, lakini siku nyingine mambo yakawa super kabisa. Sasa mwanamke wa kuoa lazima ajue hivyo. Sifa namba 1 ya mwanamke wa kuoa au wife material, unaweza kusema hivyo, ni kwamba sifa yake namba 1, hana tamaa za pesa. Hiyo ni sifa mojawapo ya mwanamke yule ambaye unataka kumuoa na aweze kukua mwanamke wa faraja na furaha katika ndoa yako. Basi sifa namba 1 ni kwamba hana tamaa za pesa. Katika maisha ya sasa, mwanamke anayependa sana pesa, ukikubali awe mkeo, mtasumbuana sana, asikwambie mtu. Sasa kwa maana hiyo, mwanamke ambaye atagundua kuwa hana tamaa ya pesa, au mwanamke huyo atagundua kwamba hana tamaa ya pesa kabisa, na kwamba ikiwepo, ikikosekana, anabaki kuwa yeye, huyu ni wife material. Sijui kama umenisoma au umenipata vizuri. Sifa namba 1 ya mwanamke wa kuoa au mwanamke wa sifa ya kuoa, au unaweza kusema wife material, sifa namba 1 ni kwamba hana tamaa za pesa au hana tamaa ya pesa. Na katika maisha ya sasa mwanamke siku zote anayependa sana pesa, ukikubali awe mkeo lazima akusumbue. Kwa maana hiyo, mwanamke ambaye utagundua hana tamaa ya pesa, kwamba ikiwepo ikikosekana anabaki kuwa yeye, huyo ndo mtu wa kumuoa bwana. Lakini ukijihisi kwamba huyu hawezi kuwa na wewe hadi awe na pesa, hapo inabidi ujiwekee alama ya kuuliza kwamba kwa nini, na kwa nini nikiwa nayo ndo anakuwepo, na kwa nini nisipokuwa nayo hayupo. Sasa hapo ni kuweza kuchanganua akili yako kujua kwamba huyo uliokuwa naye basi kama ana tabia hizo au ana sifa hiyo sio wa kuoa kabisa. Ni vizuri zaidi ukaweza kutafuta yule ambaye hana, yule ambaye atakuwa hana hii sifa, yani yeye hana tamaa ya pesa, itakuwa vizuri zaidi, ili ikiwepo basi yuko na wewe, isipokuwepo pia yuko na wewe, kuhakikisha kwamba penzi lenu linazidi kukua na kuweza kumea zaidi. Lakini sifa ya pili ya mwanamke wa kuoa kwa wewe mtoto wa kiume, sifa ya pili ambayo nataka nikufungue sasa hivi ni kwamba hayuko tayari kukuona huna amani. Hayuko tayari kukuona huna amani wewe mpenzi wake, yani wewe akuone muda wote wewe huna amani, yeye hayuko tayari. Yeye anatamani kukuona una furaha, una amani, mambo yanaenda vizuri na vitu kama hivyo. Sasa mwanamke ambaye unaona kabisa unapokuwa na matatizo anaumia, anahaha kuhakikisha anakurudisha kwenye hali ya kawaida, huyo anafaa kuwa mkeo, na huyo atakuwa ni chaguo lako sahihi. Kwa hiyo sifa namba 2 ya mwanamke wa kuoa ni kwamba hayuko tayari kukuona huna amani.
Ukiwa hauna amani, atajaribu kutafuta njia yoyote ile ya kukufanya wewe mpenzi wake kuweza kuwa na amani, lakini pia kuweza kukuona pia una furaha na vitu kama hivi, ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri zaidi. Lakini sifa ile ya tatu katika zile sifa saba za mwanamke wa kuoa au wife material, unaweza kusema hivyo kwa lugha ya kigeni. Basi sifa namba 3 ni kwamba anapenda watoto. Anapendaje sasa watoto? Utajuaje kama ana mapenzi na watoto? Ni hivi, iko hivi kwamba katika uhusiano wenu ukiona ni mtu wa kupendapenda sana watoto wa marafiki zake, kuwanunulia zawadi, kuwashauri wenzake, hamna namna nzuri ya kuwaletea watoto, hata akija kupata wa kwake itakuwa ni hivyo hivyo. Sijui kama umenielewa hapo mtazamaji wangu wa kamera ya mwandishi, ni kwamba sifa namba 3 ya mwanamke wa kuoa ni yule ambaye anapenda watoto. Na utajuaje kama ana mapenzi na watoto? Iko hivi, ni kwamba katika uhusiano wenu ukiona ni mtu wa kupenda penda sana watoto wa marafiki zake, kuwanunulia kama zawadi, kuwashauri wenzake namna nzuri ya kuwalea watoto, hata akija kupata wa kwake itakuwa ni hivyo hivyo, kwamba siku zote tabia bwana hujenga mazoea. Sasa akiwa na ile kwamba anapenda watoto, anawasaidia, anawapa ushauri kwamba labda akiona mtoto labda amekosea kitu fulani, anambia bwana usifanye tena hiki, usirudie, sipendi, na yule mtoto akamsikiliza, basi kumbuka hiyo ataenda nayo hata akija kuwa na mtoto wake mwenyewe binafsi ambaye kamzaa kama yeye, basi atahakikisha kwamba vile vitu ambavyo havistahili basi mtoto wake hatavifanya. Lakini sifa namba 4 ya mwanamke wa kuoa au wife material ni kwamba heshima kwa kila mtu. Heshima kwa kila mtu, kwamba msichana ambaye anaheshimu kila mtu, mdogo, mtu mkubwa, anawapenda na kuwaheshimu ndugu, jamaa na marafiki zako, huyu ana sifa ya kuwa mkeo pia. Kwa sababu kama mwanamke wako au huyo mkeo ambaye umemuoa atakuwa anamheshimu kila mtu, kwa yule mdogo anampa heshima yake kwamba anamheshimu, lakini kwa yule mkubwa pia anamheshimu kama mkubwa wake, lakini pia anapenda na kuwaheshimu pia ndugu zako, marafiki zako, huyu basi atakuwa na sifa nzuri ya kuweza kuwa mkeo, kwa sababu hata wageni watakapokuwa wanakuja kwenu atakuwa yeye ni mkarimu, anawakarimia wale, anawasaidia pale inapohitajika, anakuwa na upendo kwao na vitu kama hivyo. Sasa huyo atakuwa ni mzuri na ataweza kukufaa wewe, hata kuwa anakusumbua, lakini pia utaenjoy. Unajua ukiwa na mtu ambaye atakuwa anafanya vile vitu ambavyo ni vya kufikirika kwamba wageni wamekuja, ana show love, ana nini na vitu kama hivyo. Lakini pia ndugu zako anawapenda, marafiki zako anawapenda, anawaheshimu kama marafiki zako, ndugu zako anawaheshimu kama ndugu zako, basi huyu atakuwa ni mtu fasaha kwako, ni mtu muhimu sana wa kuwa naye. Lakini sifa ya tano katika zile sifa saba za mwanamke wa kuoa au wife material, unaweza kusema hivyo, ni kwamba anajishusha. Anajishushaje basi? Ogopa sana yule mwanamke ambaye anataka usawa, kwamba yani wewe ukifanya hiki basi naye ataka afanye hicho, labda au bahati mbaya labda umekosea, labda umemkosea kitu fulani, naye anataka akulipizie ili muwe sawa, sasa ili roho yake iridhike. Sasa ogopa sana mwanamke wa design hiyo. Anayekufaa ni yule anayejua yeye ni mke na wewe ni mume, na anayetambua kuwa mwanaume ndiye kiongozi wa familia. Unajua bwana, mwanamke akishajua kwamba hata nifanyeje, nifurukute vipi, lakini mume wangu ndio mwanaume wa familia, hata weje na vitu kama hivyo, lakini yeye atabakia kuwa baba wa familia, basi huyo atakuwa mtu sahihi kwako, kwa sababu atakuwa anajua hata jinsi gani ya kukusaidia pale ambapo ataona kwamba labda unashindwa au unakwenda tofauti na vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo sifa namba 5 ya mwanamke wa kuoa ni kwamba anajishusha, na uogope sana mwanamke ambaye anataka usawa, lakini anayekufaa ni yule anayejua yeye ni mke, kwamba anajitambua kwamba mimi ni mke labda wa Juma au ni mke labda wa Omari au na vitu kama hivyo.
Basi huyo atakuwa ni mke sahihi kwako. Lakini awe anajua kwamba na huyu ni mume, Kwamba huyu ni mume wangu, napaswa ni muheshimu, napaswa nimfanyie moja mbili tatu, na anajishusha kwako, anakuheshimu na kufanyia vile ambavyo vinapaswa kufanyika kukufanyia wewe mume, basi huyo atakuwa ni mke sahihi kwako. Lakini anayetambua pia kuwa mwanaume ndio kiongozi wa familia, akishatambua hilo, basi itakuwa rahisi na kitu kizuri kwake yeye, itamsaidia kujishusha na kuweza kukuheshimu wewe kama mume wake. Kwa hiyo hiyo ni sifa namba 5 ya mwanamke wa kuoa. Lakini sifa namba 6 ya mwanamke ambaye unatakiwa umuoe ni kwamba anakuongoza kwenye mema. Kama mpenzi wako ni wa kukutaka kila siku muende baa au mfanye maadili hatari ili mpate pesa, huyu hana sifa ya kuwa mkeo. Sikiliza kwa makini. Sifa namba 6 ya mwanamke wa kuoa ni kwamba anakuongoza kwenye mema. Kama mpenzi wako siku zote yeye ni wa kutaka kila siku muende labda baa au mfanye maadili hatari ili mpate pesa, huyo hana sifa ya kuwa mkeo. Mke ni yule ambaye atakuongoza kwenye kutenda mema na kuacha mabaya. Kwa mfano, kama unakunywa pombe atakushauri uache. Kama sio mtu wa ibada atakushawishi umjue Mungu na mambo mengine kama hayo. Unajua ukiwa unampata mtu ambaye anaona zile weakness zako, anazidi kusaidia kulingana na jinsi wewe ulivyo. Unajua siku zote hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Sasa yule ukipata mtu ambaye anaona kile ambacho kimepungua kwako na ana maono ya jinsi gani atakirudisha au kukikava pale, basi atakuwa mtu sahihi kwako. Lakini yule ambaye hapendi kukuona mume wake unakwenda kwenda baa, sijui mara unakunywa pombe na vitu kama hivyo, sababu madhara ya pombe tunayajua. Lakini pia ukiachana tuna madhara yake, sio sifa nzuri una mwanamke wako au una mke wako alafu unakuwa unajihusisha na vitu kama hivyo, itakuwa sio sifa nzuri. Lakini sifa pia lakini mwanamke mzuri katika sifa hii ya 6 ambaye anakuongoza kwenye mema, atakuwa anakushauri kama muda ulikuwa sio mtu wa ibada, anakushauri bwana, labda kama ni Muislamu atakwambia mpenzi wangu, unaonaje tukawa tunakwenda msikitini tumkumbuke Mungu, kwa sababu siku zetu za kuishi kama unavyojua sio nyingi, tunahitajika kutenda yaliyo mema ili tuweze kupata zile baraka za Mwenyezi Mungu, lakini pia tuweze kupata maisha yetu yaweze kuwa mazuri zaidi, lakini tuweze kubarikiwa na siku zetu za kuishi ziweze kuwa nyingi zaidi. Mkiona mwanamke anakushawishi kwenda katika nyumba za ibada, mkasali, mkanena, mkumbuke Mungu, basi kumbuka hapo umepata jembe katika shamba lako la mapenzi. Lakini sifa nyingine ya 7 na ya mwisho ya kuoa au ya kupata mwanamke ambaye ni wa kuoa au mwanamke mwenye sifa ya kuolewa, unaweza kumuita wife material. Sifa namba 7 ni kwamba anajua maisha na mapenzi. Anajuaje basi maisha na mapenzi? Mapenzi yanachukua sehemu kubwa ya maisha ya binadamu. Kwa maana hiyo, mwanamke anayekufaa wewe ni yule ambaye anakupenda kwa dhati kabisa, lakini pia anajua maisha, kwamba anajua maisha jinsi gani ya kuishi na wewe, kukufanya wewe uweze kuwa mtu wa furaha siku zote, lakini pia awe anajua mapenzi kwa sababu ukiwa unafanya hivyo vyote pia lakini huyajui mapenzi kidogo, inaweza ikaleta shida kidogo kwa mwanaume wako, akawa anataka sasa kutoka nje ya mapenzi yenu au ya ndoa yenu, kwamba kwenda kuwafuata wanawake wengine. Lakini kujitahidi kujua mapenzi, kumhendo katika mapenzi, nini nampa mambo fulani zile za kuweza kumfanya mumeo aweze kudata, basi itakuwa vizuri zaidi kumfanya asitoke katika penzi lako na kuweza kwenda kwa wengine. Hatimaye atakuwa anakushikilia tu wewe na kuweza kubaki na wewe siku zote, kwa sababu anachokitaka anakuwa anakipata kwako. Hana sababu nyingine kwenda kwa mtu mwingine wakati kama penzi la dhati unampa, lakini pia maisha unayajua na unamsaidia aweze kwenda katika yale mambo mema. Hizo ni sifa 7 za mwanamke wa kuoa. Hizi ni moja ya sifa ambazo Unaweza ukazi practice katika maisha yako, au labda ukaweza kuangalia katika mahusiano yenu, labda huyo unaishi naye kwamba je, ana hizi sifa ambazo sisi tumekutajia. Zipo nyingi, zipo nyingi sana, lakini sisi tumekutajia zile saba ambazo ukizifuatilia au ukizizingatia basi zitakusaidia kuweza kumpata mke bora au wife material ambaye atakuwa ni mke bora kwako na hatimaye atakuwa anafanya lile shamba la mapenzi yenu baina wewe na yeye kuweza kumea zaidi na kuweza kukua na kuweza kuleta matunda yaliyokuwa bora zaidi. Aliye kuletea mambo haya mazuri na adhimu si mwingine ni Alex Mavindi. Endelea kuangalia kamera ya mwandishi, lakini pia kama bado hauja subscribe utakuwa vizuri zaidi ukiweza kusubscribe ili kuweza kupata habari zetu, lakini pia kuweza kupata elimu yetu ambayo tunakuletea kila siku. Nikutakie siku njema na wakati mwingine tena tukutane panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Asante na kwa heri.